A very good evening to you. Welcome back to Classic TV Extra. My name is Onesmus Goko. Na leo niko na mzee mzima Masauti. Inakwaje?
Mambo vipi?
Uko freshi?
Nashukuru.
Unyama bro.
Unyama sana, ududu.
Naam. Tumeona siku ya leo msanii Bahati ame launch Bahati Bet. Maybe uhusiano wako na msanii Bahati ni upi?
Bahati mimi urafiki wangu umekuwa muda mrefu, lakini si watu tunapatana kila siku ilikuwa.
Naam.
But Bahati mara kwanza aliniona nilikuwa nimesainiwa na J Blessing hiyo 2014 huko.
Naam.
So alinipiga ma advice mbili tatu hapo, after hapo tukapatana tupatana patana tu kwa ma event kama hivi.
Naam.
So ni mwanangu, afu tuna ngoma tumefanya na yeye, ndo nikakuwa sasa mtu wake kabisa.
Naam.
Ile tumefanya ngoma sasa ndo nimekuwa best yake wa karibu.
Naam.
Yeah.
Na kumekuwa na ugomvi baina ya wasanii wa Tanzania na humu nchini Kenya. Na siku ya jana tumeona mkwaruzano baina ya msanii Harmonize na msanii Willypaul. Ni ipi unaweza zungumzia kuhusiana na vita yao?
Na Willy Paul. Wallahi ile nimecheki, lakini mimi naona tu wanachachisha tu industry kidogo. So wako sawa. Mi sioni kama kwa haja wakasirikiana wale, wako tu sawa.
Naam.
Yeah.
Na katika event ya Trace Award tuliona msanii Bien alipata kuwabwaga wasanii wa TZ wote. Do you believe that Kenyan artist in some years coming they are ndo toka wasanii wa kwanza kuwin Grammy Awards?
Si tushawin sisi Grammy, I think. I think kuna produce kuna album Sauti Sol alifanya na Burna Boy. Hiyo tayari ni Grammy tumewin.
Naam.
Hata kama imepitia kupitia Burna Boy, lakini tayari si tuko na Grammy. Sauti Sol kupitia na Burna Boy tuko na Grammy.
Naam.
Ukikuwa unajua Grammy, mimi sijui kama naelewa vibaya. Grammy ule kama wewe umeshiriki kwa ngoma ya mtu hata kama haujaimba lakini umeandika, hiyo Grammy ikitoka hivi bado still pia wewe ni mshindi wa Grammy, wajua hivyo?
Naam.
So hivyo. So pia sisi tuko nayo Grammy kitambo.
Naam.
Yeah.
Na Masauti pia bado hatujaona Shem Shem. Tuliona kuna kipindi ambacho umefanya interview. Aya leo tutesa alafu mambo ikachemka. Maybe uko na plan ya kutuintroduce Shem Shem mwingine ama tu umeamua kukaa low-key?
Mimi niko low-key tu.
Naam.
Low-key.
Naam. Na wengine wakasema tu ilikuwa tu kipindi, haikuwa jambo la ukweli.
Nini hiyo?
Kwa hiyo interview ulifanya na huyo kijana.
Oh, ile. Yaani vile watu wanavyoona iko sawa, yani mimi nataka watu wenyewe watafute wajue kama ni ukweli ama ni urongo.
Naam.
Yeah.
Na tukimalizia pia bado tumeona humu nchini Kenya. Let's speak about the Kenyan government kidogo. Tumeona there's a lot of abduction, a lot of extrajudicial killings. Maybe ni message gani ambayo unaweza mpa Rais William Samoei Ruto for what is happening now?
Sina cha kusema mzee.
Naam.
Yaani hao mambo kila mtu yayaona na kila mtu yanamuudhi, lakini mimi sina cha kusema.
Naam.
Rais yeye mwenyewe pia nadhani yuaona pia. So si kitu ati nafaa nimueleze, ni kitu chaonekana wazi mpaka watu wengine wanaona vile vitu vinafanyika. So yeye pia ndo lazima pia atuambie ana kipi cha kusema cha kufanya hivi vitu visifanyike. Mimi sina hata uwezo, hata nikisema visifanyike, kama vitafanyika vitafanyika bado.
Naam. Naam.
Yeah.
Na tukimalizia umetuambia kuwa uko na collab na msanii Bahati. Maybe to expect ngoma lini, itareleasiwa YouTube lini?
Hiyo sijui. Sasa Bahati mwenyewe ndo atatuambia.
Naam. Okay, na pia bado tumeona wasanii wengi wamekuwa wakirelease album. Maybe do you have a plan of releasing an album au pia bado uko on the process?
Niko kwenye process bado nafikiria ni bado.
Naam. Okay, tukimalizia naomba tuangalie mafans waambie subscribe to Classic TV Extra.
Class. Okay. Yo, what's up, what's up? This is Masauti Kenyan Boy na mashabiki wa Classic TV, naomba msubscribe au sio? Tusapotiane.
Okay.
Yeah.
Oh, fresh sana.
Wazi.
Shukran.